Na nimekuja mbele yenu kumshukuru Mungu kwa sababu pia Mungu amenipa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli Mungu amenitendea mambo makubwa sana ambayo kwa akili ya kibinadamu ni vigumu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kipindi niliumwa. Yaani niliumwa ugonjwa ambao mimi mwenyewe sikuelewa. Yaani naumwa nini? Nilikuwa nasikia maumivu kutoka shingoni mpaka kwenye ziwa. Nikawa nimeenda hospitali, daktari akawa ameniambia kama kuna uvimbe kwenye ziwa. Sasa nikawa siamini, nikamuomba jirani yangu na yeye tena aniangalie. Akaniambia kuna uvimbe, na tukawa tumepanga mpaka appointment na daktari ya siku kwenda kutoa. Lakini nikampigia mama simu, mama akampigia mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji akawa anaongea na mimi, hakuniombea, alikuwa anaongea. Lakini huo muda anaongea na mimi, nilisikia kama yani kuna kitu kimepita kutoka kichwani, kimeshuka mpaka mguuni. Yaani yeye amekinyakua, ni kama amekitoa kwangu kikahamia kwake. Yaani ninasikia kabisa kuna kitu kakinyofoa kwangu, yeye ndo akakibeba anatembea nacho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa kweli Mungu ameniponya. Nimerudi hivyo hospitalini. Hamna chochote kinachoonekana. Nimefanya vipimo vyote. Nimefanya kipimo cha ziwa, cha moyo na vipimo vingine, hamna chochote kinachoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana sana kwa hayo matendo makuu. Nilikuwa nikiingia hospitalini siwezi kumhudumia mgonjwa, yani siwezi. Nikifika pale mlangoni siwezi, kitu kinaniambia rudi, yani sitaki kabisa. Sitaki, nasikia kichwani na vurugikiwa, siwezi kukaa yale maeneo. Lakini nikirudi nyumbani nakuwa mzima. Nikiingia hospitali nachanganyikiwa, yani siwezi, hata nikitaka kumhudumia hivi mgonjwa natetemeka. Lakini baada ya maombi yale ya mchungaji, baada ya mchungaji kunisemesha, nilipata ni uponyaji wa ajabu na sikuwahi kusikia hicho kitu tena. Bwana Yesu asifiwe. Na pia hata juzi nilipokuja nyumbani Ijumaa usiku tumelala saa 8 ile mama akawa anasali. Alipokuwa anasali na mimi niko chumbani, namuona mama yangu, namuona na mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Yaani naona na mimi nasali nao, mimi niko usingizini, lakini nalemewa, nashindwa, wale ndo wananibeba. Yaani naona watu wawili ndo wananibeba, mama yangu na mchungaji, naona wananibeba, yaani nakata tamaa, nachoka kati naomba, nashindwa kuongea, nashindwa kusali, lakini wananinyanyua, wananibeba. Waliposema amen, kuna moto ukapita mkononi. Yaani kuna moto ulikuwa mkononi ukapita, nikausikia wote umetoka pa dakika hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo nimekuja kumshukuru Mungu kwa matendo makuu.
Kanisa, Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mimi namshukuru Mungu kwa siku ya leo kupata kibali tena kuingia hemani mwake. Kwanza kabisa ni siku ya kwanza mimi kuabudu kanisa katika ibada kwenye eneo jipya mlilohamia. Amen. Lingine napenda nimshukuru mchungaji. Mara kwa mara nimekuwa nikipata salamu kutoka kwake kwamba ananibariki na napata kwamba ananisalimia. Mchungaji, mama mchungaji pamoja na kanisa kwa ujumla, Mungu awabariki. Lingine imekuwa ni kitu cha ghafla kwa binti yangu Gertrude, alikuja jioni. Alipokuja jioni usiku amekuja amekuta mimi nimesharudi kazini. Alipokuja kumbe kulikuwa na taratibu za kuja kumshukuru Mungu. Kwa hiyo tukaungana nao kwa utaratibu huo tutakaokuwa tumeungana nao kukubali kuja kumshukuru Mungu madhabahuni hapa. Kwa kweli mimi kipekee sina mengi ya kusema, ila mchungaji, mama mchungaji pamoja na kanisa kwa ujumla, Mungu awabariki. Na kanisa zima tunawaomba tusindikize kwenye sadaka ya shukurani ya binti yetu. Amen.
Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi na mengi ya kumshukuru Mungu, lakini nitasema machache. Namshukuru Mungu kwa ajili ya 2011. Mungu alikuwa mwema. Kwanza Mungu alinipa kazi, nilienda kusahisha mitihani ya form 4 Mbeya. Namshukuru Mungu niliweza kurudi salama. Na wakati nimerudi tulienda kwa wake zangu Mwanza, kwa hiyo sikuweza kuhudhuria karibia miezi miwili sasa. Nilivyorudi tulipata changamoto. Kwanza kakaangu, familia yangu mimi ni Waislamu. Kakaangu mkubwa alikuwa na wake wawili. Mmoja wakati niko safarini nilipigiwa simu kwamba mke wake amepata damage kwenye ubongo. Kwa hiyo damu imevujia kwenye ubongo, akafanyia operation ya kichwa. Lakini Mungu alimsaidia akafanyia operation akatoka salama. Na baada ya siku 6 alikuwa hawezi kula, wakampasua hapa kwenye koromeo, akawa analishwa kwa mpira. Lakini alifariki. Namshukuru Mungu tulizika salama. Lakini wakati huo huo tulipoteza pia mama mkubwa, dada yake mama yangu. Pia juzi Januari niliporudi kutoka Mwanza, bibi yangu mzaa mama alifariki, lakini Mungu alitupigania. Namshukuru Mungu kwa yote, namshukuru Mungu ametunza ndugu zangu, namshukuru Mungu ametunza mume wangu na mwanangu. Niko hapa namtukuza Mungu, najua hata hayo mapito Mungu ndiye aliyetupigania. Nina uhesabu wakati huu kama si kitu kama ule utukufu ambao Mungu ametufunulia. Mungu awabariki sana.